Inatoa pongezi kubwa sana kwa mwananchi anayeitwa Scolastika ambaye ndio huyu dada, na hii hapa ni familia yake. Huyu ni kaka yake anaitwa Edgar, na Mr. unaitwa Ali Katundu ndio mume wa Scolastika.
Ali Katundu.
Huyu dada kwa stori zinavyokuwa ni kwamba huwa yuko Bennett na kakake. Kakake ni mtu wa mikeka sana, na wamekuwa wakifanya hivyo, dada anatoa hela wanaweka kwenye simu na kucheza. Sasa katika kubahatika na wenyewe jana tulikuwa tunazungumza, walikuwa wanavutika sana na jinsi gani wale washindi wa shilingi milioni 800 walivyofaidika, ambao ni kiasi ya wiki 4 hivi zilizopita. Kuna bwana mmoja kutoka Musoma na mwingine Biharamulo walipata na kugawana shilingi milioni 800. Sasa wamevutika sana, huko nyuma wamekuwa wakicheza, lakini safari hii wameongeza jitihada yao ya kucheza, na Mungu naye amewaona kwamba wameweza kubashiri michezo 13 katika jackpot yetu ya wiki iliyopita. Hivyo dada huyu anapata shilingi milioni 200, zaidi ya milioni 260, na pia atalipa kodi. Hivyo atakuwa ni Mtanzania anayeweza akajivuna kwamba pamoja na kushinda milioni 260 atalipia kodi 20% ya fedha hizo, atabakiwa na zaidi tena ya shilingi milioni 200 ambayo itamuendesha maisha yake, na maisha yake bila shaka ya yeye mwenyewe na watu waliomzunguka yatabadilika. Na katika kuzungumza, yeye ni mfanyi biashara ndogo ndogo, na haoni aibu kusema yeye anachoma na nini mihogo, anachoma mihogo na kukaanga mihogo. Na mimi nimefurahi kuona kwamba angalau mtu ambaye anafanya biashara ya chini kabisa, SportPesa sasa inamnyanyua na kumpa uwezo mkubwa sana wa kiuchumi ambao hata Watanzania wengine wataweza kufaidika kutokana na juhudi ambazo wamezifanya wao kina Scolastika. Hongera sana Scolastika. Na Bwana Ali, asante, na Edgar, hongereni sana. Ni mara chache sana, na hii inatoa nafasi kuona kwamba kumbe zawadi zetu zinaweza zikamwendea mtu yoyote yule. Milioni 800 ilikwenda Biharamulo kwa afisa mmoja wa serikali. Afisa wa magereza anayetoka Musoma amepata milioni 400, na sasa dada yetu hapa kutoka Chamazi anapata milioni zaidi ya milioni 200. Hivyo nafasi za kujishindania ndani ya SportPesa ziko wazi kabisa. Hivyo Watanzania kusema kweli wajitokeze, wanapoona nembo ya SportPesa wakae mbali, kwa sababu ni mchezo ambao hakika Watanzania wanafaidika na kuweza kucheza na kupata zawadi zao. Hakuna longolongo katika swala kama hili.
Ndo aliniambia kwamba tucheze hiyo nani SportPesa, nikawa siamini, lakini alivyoniambia baadaye nikawa namtumia hela kakaangu akawa anacheza, namtumia hela kakaangu anacheza. Hii ya mwisho tulicheza mikeka mitatu, tukatoa shilingi 6,000, tukacheza miwili, huu watatu ndo tumeshinda. Hamna, hii sio uongo, ni kweli. Na kama kuna mtu mwingine pia anataka kucheza basi acheze, lakini ataona mafanikio baadaye.
Ulijuaje juaje kama umeshinda? Ilikuwaje? Ulijuaje kama umeshinda?
Mimi yani kwanza sikuamini kama nimeshinda, mpaka kakangu ananiambia, mpaka kule tunaenda, yani sikuamini mpaka saizi mlivyokuja ndo nimeamini kabisa.
Walipotumiwa message, unajua pia naye akaanza kupata mashaka, lakini watu wetu waliwapigia simu, kwa sababu uzuri wa SportPesa, mechi ikimalizika na tunasema mechi zikiwa resulted na result zikishatoka ndani chini ya dakika moja lazima utatumiwa message kwamba wewe umeshinda. Na kama ni fedha zile ndogo ndogo, labda milioni 1, milioni 2, milioni 3, moja kwa moja zinaingia katika wallet yako, inaingia katika hesabu yako, unakuwa nazo. Lakini kama ni fedha nyingi kama hivi, kwa sababu kuna mahitaji ya kisheria ambapo sisi tunatakiwa kufanya reporting kwenye taasisi za kiserikali, hivyo lazima waje ofisini tujithibitishe kabisa kwamba wewe ndio mwenye simu, Wewe ndio mwenye jina lile, kwa sababu kumbukumbu sisi tuko nazo, na wewe ndiye ambaye tumekutumia message. Sasa katika kufanya yote hayo, hawa kina dada alikuja na kaka yake kwanza, tukajithibitishia kwamba kweli yeye ndiyo Scolastika. Tukaiona na simu yake na namba zake alizozitumia kwenye system zetu, tukalinganisha na za kwake. Akapasi ile interview yetu. Na baada ya hapo, bahati mbaya sana hakuwa na akaunti ya benki, na sisi hatuwezi tukalipa cash. Hivyo tulichofanya jana tukafanya taratibu ya kumpeleka kwenye benki kwa ajili ya kwenda kufunguliwa account, na hivi ninavyosema leo hii, Mungu akijalia, mambo yake, yani fedha zake tutazihamisha katika akaunti yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.